Habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo, na karibu katika dondoo za kimichezo kutoka hapa Mpenja TV. Jina langu ni 255 Keni. Kupitia katika idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Sport Club imeweza kutoa taarifa kwa umma, taarifa inayosema kuwa klabu ya Simba inautaarifu umma kuwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa Simba tulimwongezea mkataba Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyu amekuwa akitoa sababu kadha wa kadha zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa kinidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Simba Sport Club Julai 23, 2024. Taarifa hii iliyotolewa na klabu ya Simba inakuja mara baada ya kutokea kwa sintofahamu juu ya mchezaji huyu ni wapi alipo, mara baada ya timu hii kuendelea kufanya mazoezi ya kujiandaa na msimu unaofuata, kambi ambayo imewekwa nchini Misri. Na hapa mpenzi mtazamaji, ni kusomea historia kwa ufupi ya Kibu Denis na Simba Sport Club. Nyota huyu aliyejiunga na Simba Oktoba 3, 2021 akitokea timu ya Mbeya City alianza maisha kwa kishindo katika msimu wa kwanza alipofunga mabao 8 na kumaliza akiwa mfungaji bora wa Simba katika msimu huo wa 2021 2022 ambao ubingwa wa ligi kuu ulienda kwa mahasimu wao Yanga. Msimu uliofuata wa 2023 Kibu hakuanza vyema, alikosolewa na mashabiki wa soka wakiwamo wa timu yake ya Simba. Wengi walionekana wakitaka atemwe na waliamini angetemwa baada ya msimu huo ambao Yanga ilianza kwa kishindo kutetea taji lake, huku ikiweka kila aina ya rekodi ikiwamo ya kucheza mechi 49 bila kupoteza mchezo. Na kati ya mambo ambayo wana Simba hawakupendezwa nayo ilikuwa ni kupoteza mechi zote za msimu miwili mfululizo za ngao ya jamii na dhidi ya Yanga ambayo wakati huo safu yake ya ushambuliaji ilikuwa ikiongozwa na Fiston Kalala Mayele. Mashabiki walikuwa wakionyesha kutofurahishwa na matokeo hayo na mwenendo wa timu yao ambayo walizoea kuona ikitawala soka la Bongo kwa miaka minne mfululizo ilipotoa ubingwa wa bara kuanzia msimu 2017 2018, 2018 2019, 2019 2020 hadi 2020 2021. Mashabiki na hata wachambuzi katika vyombo mbalimbali vya habari walionekana kutoridhishwa na kiwango cha Kibu Denis kutokana na kutokufunga kama msimu kadhaa iliyopita na kuonekana kuwa ni sehemu ya matatizo ya Simba ya kuwa wanyonge mbele ya wapinzani wao wa Kariakoo Young Africans. Lakini katikati ya lawama, kukosolewa na kutoaminiwa, Kibu Denis aliibuka shujaa wa Kariakoo Derby pale alipofunga bao tamu la shuti kali la kutokea nje ya boksi lililomshinda golikipa mdaka mishale wa Yanga Djigui Diarra ambaye aliishia kudaka hewa katika mechi iliyopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Aprili 16, 2023. Hiyo ndiyo historia ya maisha ya Kibu Denis pamoja na klabu yake ya Simba Sport Club, na hiyo ndiyo ilikuwa taarifa ambayo klabu ya Simba Sport Club kupitia katika idara ya habari na mawasiliano waliweza kuitoa muda mfupi uliopita. Swali ni je, endapo Kibu Denis atarejea kunako katika klabu ya Simba ataweza kuendana na mwenendo wa wachezaji wenzie ambao mpaka hivi sasa tayari walishajiunga na kambi tangu hapo awali? Tuandikie maoni yako kupitia katika uwanja wa comment chini ya video hii. Jina langu ni 255 Keni, hadi wakati mwingine, bye bye.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.